Huyu bibi yangu ni kama nimeanza kuona ako na mienendo mbaya na namshuku na baba yangu. Kaona kuna beshte yangu hapo alikuwa amepost kwa status zake picha ya bibi yangu na baba yangu akaweka kwa status na kuna caption alikuwa ameandika pale chini. Just imagine babangu mzazi amepigwa picha na bibi yangu. Hiyo picha alikuwa amepiga, bibi yangu alikuwa amevaa dress fupi kabisa, ilikuwa imefika hapa, na babangu alikuwa amemshika kwa mabega. Alafu hiyo na hapo kwa meza unaonekana kuna vileo zilikuwa pale.
Hii ilikuwa status uli swipe uka nini?
Eh, niliswipe. Eh.
Sasa huyu ndo ni yeye ndo alikuwa ameweka hii caption.
Eh, yeye ndiye alikuwa ameweka hiyo caption.
Nisome.
Unaweza soma tu.
Ati tafuta pesa ama uwekewe vizuri na mke wa, na baba yako.
Just imagine.
Eh.
Just imagine. Ati tafuta pesa ama uwekewe vizuri na baba.
Lazima kuwake moto huku. Wapi hiyo panga?
Bro.
Ingieni wapi hiyo panga? Acha nikuje. Acha nikuje.
Tutulie kwanza.
Nitulie nini? Nitulie nini? Nitulie nini? Unaniambia nitulie nini? Unaniambia nitulie nini? Nitulie nini? Wakati unanidanganya na baba yangu nakuja kwa nyumba yako kuniambia nitulie. Mzee amekufanyia nini? Siwezi kufanyia. Nini amekufanyia siwezi kufanyia? Niambie, nini amekufanyia siwezi kufanyia? Ulia ama ulia, ulia machozi ama ulia damu. Sitaki kujua. Nikiwe. Tulia, keti chini. Keti chini hapo.
Hey bro, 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 please.
Hebu tulia hapo.
Acha usimuumize, utamuumiza please.
Simuumize. Sasa anakanyaga
Utamuumiza.
Na ndio sababu ulikuja na huyu mjinga mwingine hapa, ati mkuje
dakika ngapi? Acha kusema, acha kupiga watu wangu. Na utoke kwangu, nataka kwa nyumba yangu.
simu yako. Chukua simu yako ati muandike ma message hapa. Eh, mjua ati
Nini siongee? Sema.
Na kwa wapi mzee mwenyewe?
Sema.
Si nimeacha nikitoka simu zenu.
Sema. Sema. Hmm?
Tafadhali bro, tafadhali. Usimuunge.
anunue geji. Nunua geji pima. Kama unafikiri na yeye.
Geji ya kupima mzee, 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 mzee usidanganyane.
Eh. Unafikiri na yeye.
Sema kweli.
Nimejaribu ku
Nasikiaga iko kitu inaitwa kata out.
Hata uti.
Utaweka kata out kwa bibi yako mwache kwa nyumba kama akitoka unakata.
Hizo ndugu yangu. Huku ndio home eh?
Huku tuko home, hapa ndipo tunaishi. Utakuja tu utanipata.
Ah?
Utanipata tu hapa. Utanipata.
It's a nice place eh?
Yeah. Sio hivyo naona tulinga hapa. Hii plot ni kwa baba hii. Hapa tunaishi hapa.
Plot ni ya mzae.
Eh, huku ndio maana unaona anakaa na yeye. Ya, karibu.
Ah, ana house ndugu yangu.
Karibu, karibu. Sasa hebu ni maji niambie. Sasa nini analala? Na tukiangalia maisha nimemweka shwari, nini anaweza kuwa analala? Hmm?
Sasa wenye plot ni ya mzae ni ana ni nini?
Sasa sijui hata labda ndio anatoa pesa. Tunasikia mzee anasema hana pesa, hana pesa. Kumbe kuna mtu anamnyonya.
Hizo.
Hmm? Alafu niambie nini sasa?
Hii simu ndio nini?
Hmm? Naona hizi simu ndizo zao. Nataka uzisanitize. Tujue ukweli. Sanitize. Si uniambie unajua vile unafunguanga na password sijui nini nini. Fungua uniambie ukweli.
Hii sasa hii ndio yake.
Eh, hii ndio yake, hii ndio yake.
Ya mama.
Eh, hii ndio ya mama, hii ndio ya mzee. Sanitize. Tujue ukweli saa hii. Tujue ukweli.
Na sijui ni kuzima juu ya moto imeandika sijui ni kuzima ama ni nini. Yeko ai mama. Hiyo kitu inaleta challenge ni juu hii ilikuwa imezima kabisa. Acha tuangalie vile tutaifanya. Ni password. Acha tuishughulikie tu kidogo.
Sijui. Sasa na si labda atakuja hapa saa hii kunisumbua tena. Si labda atakuja hapa kunisumbua tena.
Eh.
Sasa sikia amenikasirisha kabisa.
Inanipea kama dakika 5 hivi. Iko na sasa iko 7%. So tuipe dakika kidogo tu. Ah, ukoaje lakini? Na niulize bro, your wife not your wife, your mom anajua hii story?
Sidhani anajua. Sidhani anajua. Kwa sababu kama anajua hii mambo ingekuwa imefika hapo imefika.
Lakini mzae haishi hapa around.
Mzae haishi hapa around. Sisi ndio tunaishi hapa.
Pole. Pole sana mzee.
Sasa hebu niambie, hata mama yetu akijua hivyo anaweza fanya nini sasa? Unaweza niambia ukiangalia hii nyumba serious ni nini analala? Nimeweka vizuri, kila kitu nimemprovidea. Nimempeleka hadi shule the other day. Amefanya kozi ya beauty. Na nimemlipia hiyo.
Na niulize hii story hii nani huyu Christine? Huyu Christine yeye wanaendanga hizo mapati na yeye.
Sasa sijui Christine kama wanaendanga na yeye. Lakini inaweza kuwa wanaenda akiwa na picha zake, wanaweza kuwa wanaenda pamoja na wao. Inaweza kuwa huwa anaenda na yeye pamoja.
Juu yenyewe tukiingia pale nimeona mzee akimpea chips na nini hivi. Unaona? Mpaka nikashangaa.
So nikuonyesha huyu best yake Christine lazima kuwa anajua. Lazima kuwa anajua. Ama wife yangu lazima akuwe amemwambia.
Na watoto sasa wako wapi?
Sasa sijui watoto wako wapi saa hizi. Na naona ukiangalia masaa saa hii ni saa ngapi saa hii? Sijui walitoka shule wakaenda wapi. Anafaa kuwa hapa kwa nyumba, anawaendea shule anawaleta. Sasa wako wapi? Sasa badala ashughulikie watoto, anaenda kushughulika na wazee. Pesa ya wazee ndio iko tamu sasa. Ya vijana haina kazi. Na mimi mwenyewe ndio nimemsaidia kufika mahali amefika. Hata akikuja kwangu hapo hivi hapo. Nimemlea, nimemlea, nimemkulisha vizuri, ona vile anakaa vizuri. Zaidi anaona nifanyie madharau. Hiyo ni nini sasa? Na unasema ati ni bibi na tuko na watoto na yeye. Sasa anakaa na baba yangu, anataka kuzalisha mtoto mwingine ama ni nini? Na tena wanaambiana nini na baba yangu shwari? Wanaambiana nini? Nini wanaweza kuwa wanaambiana na yeye? Hii kitu imenishangaza na imenikasirisha kabisa. Imenikasirisha.
Hiyo mambo ni kali.
Sasa hebu niambie, ikifika hapo mtu anafanya nini sasa?
Sasa tuangalie hizi tukisha sanitize mambo itakuwa sambamba.
Hebu angalia sasa.
I'm pretty sure confirm tu wanafanyanga nini na nini na nini pamoja. I think my duty will be done. But I'm sorry. I'm really sorry.
It's okay. It's okay.
Si kitu rahisi, najua whatever na go through, it's not easy.
Imagine mimi nimekuwa faithful kwake all these years.
It's not an easy thing.
Sasa yeye ona vile ananifanyia sasa. Na mimi surely hata ukisema simu yangu tuweke hapa sanitize pia mimi sina shida kwa sababu mimi I know myself. I know myself.
Okay. Hapa tunaweza anza na simu yake ikiwa ni kidogo. Yeah.
Huyo. Unakuja kufanya nini hapa wewe? Nini unafanya hivi? Hata huwezi ona mahali unaenda. Rudi huko ulikuwa unapenda mzee wako.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Rudi huko ulikuwa unakuja kwa nyumba. Nitulie nini? Nini unaniambia sasa mimi? Nini unaniambia? Ona hata wewe ndio ona mahali unakanyaga unaelewa.
Tulia tu kiasi.
Nitulie nini? Nitulie nini? Kwanza leo lazima kuwake moto huku. Wapi hiyo panga?
Bro.
Ilienda wapi hiyo panga? Acha nikuje.
Hapana, tulia, tulia, tulia kwanza.
Acha nikuje. Iko wapi hiyo panga?
Tulia kidogo. Ah ah.
Ndio yako hiyo panga wapi?
Bro, tulia kidogo, please.
Wako wapi?
Ana, hapana tafadhali. Mambo na mambo na kisu hapana.
Sasa nini niyo sasa? Sasa nini? Nini hiyo sasa?
Ah ah, ah, leta hii kwanza. Leta hii.
Nini hiyo sasa ananionyesha huyu?
Leta hii. Ah ah.
Sasa hata unaingia kwa nyumba ya nani? Unaingia kwa nyumba ya nani?
Tu, tulia, tulia, tulia.
Toka, rudi mahali ulikuwa. Rudi mahali ulikuwa. Nitulie nini? Leo utanitambua. Leo utanitambua. Unijui.
Na sogea chini basi tuongee kwanza.
Unijui. Unijui. Leo utanitambua. Rudi mahali ulikuwa.
Na tulia kwanza.
Nitulie nini? Nitulie nini?
Ah ah, tulia.
Nitulie nini? Unaniambia nitulie nini? Unaniambia nitulie nini? Nitulie nini? Wakati unanidanganya na baba yangu nakuja kwa nyumba yangu kuniambia nitulie. Hata adabu hauna.
Wewe babako vitu umenifanyia wewe.
Hata haya hauna. Sasa huyu ni mzee wako unaenda naye na unaniacha kwa nyumba. Watoto wako wapi kwanza?
Amenifanyia vitu mingi sana kumkuliko.
Wako wapi watoto? Wako wapi watoto? Wapi watoto?
Sawa. Amenifanyia vitu mingi sana kukuliko.
Where are my children? Where are my children? Wako wapi? Wako wapi? Unajua mahali wako sasa hivi? Ama unaenda kujivichari na wazee? Nani unashikia? Watu unanishikia six hapo. Nani unashikia hapo?
Madam, ongelesha mume wako na heshima kwa sababu mimi sitaingilia vita zenu kila siku.
Eh? Bwana, bwana sitaki. Sasa hii ndio kazi ulikuwa unanifanyisha hii.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Hmm?
Lakini nimepelekwa tu.
Lakini nini? Lakini nini?
Sasa tulia niongee.
Ulikuwa unafanya?
Naongea niambie nini sasa wewe?
Mimi alinipigia akaniambia anataka kunipeleka mahali. Kamwambia sawa juu uko busy. Sasa ndio hiyo ametupata, like akaanza vurugu.
Sasa wewe ulikuwa unafanya nini na baba yake?
Like aliniambia nipeleke, like nipeleke mahali, like nitulie. Then ashaanza vurugu.
Sasa mimi si nilikuwa nimekwambia nikupeleke ukakataa. Hebu toka kwanza, toka uende. Si nilikuwa nimekwambia nikupeleke ukakataa.
So tulia.
Si nilikuwa nimekwambia nikupeleke ukakataa. Sasa wazee ndio nataka wakupeleke out sasa. Hmm? Kumbe hiyo ndio kazi ulikuwa unataka kufanya. Si nilikuwa nimekwambia tuende, ukakataa. Kaniambia unataka kuenda chama. Hiyo ndio chama wanga mnaenda. Hiyo ndio chama wanga mnaenda.
Naweza tulia.
Hiyo ndio chama wanga mnaenda.
Naweza tulia.
Nitulie nifanye nini? Uendelee kunidanganya. Sawa, nimetulia.
Niulize, mko na anything unafanya wewe na mzee wake?
Sema basi.
Hakuna anything. Hakuna anything.
Hakuna.
Hakuna.
Si alikuwa anakulisha chipo hapo.
Aya.
Na pombe mweka kwa meza hapo mnakula.
Mbona alikuwa anakunyesha chipo?
Okay, like,
Nini siongee? Sema.
Na ako wapi mzee mwenyewe?
Sema.
Si nimeacha nikitoka simu zenu.
Sema. Sema. Hmm?
Tafadhali bro, tafadhali. Usimgonge bro, please. Please.
Sasa nini ananifanyia sasa hii?
Please.
Nini ananifanyia?
Madam.
Nini unanifanyia wewe? Hii ndio kazi ulikuwa unanifanyisha. Mahali nimekulipia. Sasa hii ndio kazi unaweza nifanyia. Unaona mimi sitoshi, mzee ndiye anatosha. Na hii mambo yote nimekufanyia. Si nimekupeleka shule the other day. Umesoma, kuna kosi yako. Hiyo si kazi nimekufanyia. Sasa hizi ndio umeanza kunidharau. Hmm? Sasa hivi niambie mzee amekufanyia nini siwezi kufanyia? Nini amekufanyia siwezi kufanyia? Niambie nini amekufanyia siwezi kufanyia? Ulia ama ulia machozi ama ulia damu, sitaki kujua. Nikiwe.
Madam, umesema hakuna kitu yenye umefanya na mzee, si ndio?
Na jana tukitoka kanisa vile ulikuwa mzuri.
hakuna kitu imehappen.
Hakuna.
Hakuna.
Hujai kuwa na anything like na mzee.
Like tu aliniambia like leo nataka kukupeleka mahali, nikamwambia sawa.
Si siku moja umepelekwa out na huyu mzee. Si siku moja babangu amekupeleka out.
Si amenionyesha picha tofauti tofauti
Si siku moja. Picha ni za nini?
ukipelekwa out huko mnaendanga na mnapiga mapicha. Mbona unaenda out na mzee wake na hajakwambia?
Like ni father in law, like hafai kunipeleka mahali.
Father in law kitu gani?
Hafai kunipeleka mahali.
Unapolisikia ma father in law anapeleka watu dada zao out.
Unajua nishafungua simu yako tayari saa hii. So kama unadanganyana ujue ukweli tu nitajua. So niambie tu ukweli. Mko na anything na mzee? Hakuna anything, si ndio?
Siseme.
Hakuna anything.
Sawa, kaa hapa hivi nikuonyeshe.
Hakuna anything, kuja tu. Kaa hapo tuone. Tajua.
Kaa hapa. Naye mzee kaa hapa hivi. Bro. Instead unaweza bro, wachana na yeye, wachana na yeye please.
Sasa tujue kama hakuna anything, hata simu, hii ndio simu yake.
Nenda simu yake. Tusianze na mzee, acha tuanze na yake.
Kwanza ni yake. Ndio tuone.
Sorry. Okay.
Like mbona angalia simu yangu?
Hata hebu ukitaka iangaliwe, sina shida. Sina shida mimi. Mimi najua niko faithful kwako.
Like mbona
Simu ndio hii. Simu yangu ndio hii, iangaliwe. Mimi sina shida.
Wacha hata hii yako tuweke anti delete saa hii bro.
Hmm?
Hii yako pia wewe tunaweka anti delete juu pia wewe niwekee password siko na sija nini yako.
Weka. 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 Kama ana shida, mbona anakataa simu yake iangaliwe?
sitaki yangu iangaliwe.
Mbona unakataa iangaliwe kwa nini?
Juu na sidai.
Unakataa simu
Hapana.
Sidai.
inaangaliwa. Simu inaangaliwa, tunajua sahihi ukweli.
Haiangaliwi. Kwanza nipe simu yangu.
Ah ah.
Hebu kaa hapo. Mbona unakataa simu iangaliwe? Simu yangu si ndio
Tulia.
Nini mbona unaangalia ya nini?
hii? Simu yangu si ndio hii? Simu yangu si ndio hii na imefunguliwa.
Tulia, tulia, tulia.
Mbona hutaki yako iangaliwe? Mbona? Kwani mko na nini?
Hii yake hata sina shida na password, nishaijua password yake. Sina shida na password yake. Kaa chini tu madam. Si umesema uko free, uko sawa. Hmm? Kama unacheat bwana yako sema, sema tu ukweli unamcheat.
Uko sawa nini? Kwani unanishuku mimi?
Eh? Instead of tushinde tukiingia kwa simu.
Ah ah.
Sasa hizo picha zote nimeona na si siku moja.
Si siku moja umekuwa mkifanya hii tabia na babangu kwa siku ngapi? Na hii miezi 3 imeisha hapa, nimeona venye imeanza kuchange. Kumbe kuna kitu ulikuwa unafanya chini ya maji. Na huwezi niambia. Hata sasa hivi hata mama mzima, watoto wako wapi hata? Watoto wako wapi?
Kuna namba imeseviwa babes. Namba imeseviwa babes.
Like unaweza acha kuangalia simu yangu tafadhali?
Ngoja.
Babes ni nani? Hebu kaa hapo. Kaa hapo.
Na kuna ingine kuna ingine imeseviwa love.
Ona naitisha simu yangu, niko na nini? Niko na right ya kuitisha,
Keti hapo. Right ya nini?
Ngoja, kuna babes,
ya kuitisha.
Right ya nini? Keti hapo.
kuna love.
Hao wote ni akina nani? Babe, love.
Ngoja. Kuna
Hebu
Mimi unaniandika hapa mama Baba Joan.
ngoja.
Huwezi niandike ni save vizuri na niandika hapa Baba Joan kwa simu. Lakini kuna yenye mabibi na kuna masweetheart.
Kidogo.
tafadhali nipatie simu yangu.
Acha tu confirm, wewe tulia.
Keti hapo.
Aha.
Leo lazima tujue.
Kuna my cute mzae. Ngoja kidogo.
Hebu kaa hapo.
Wacha nikusomee hii ya my cute mzae amemwandikia.
Sema huyo ni nani? Mimi ndio kiti mzae. Ni mimi. Ni mimi kiti mzae.
Ah, imeseviwa tu my cute mzae. So amemwambia,
Tafadhali.
Tafadhali nini?
"Hello honey, are you taking me
Acha tujue, sasa tunajua ukweli wote. Hebu rudi, rudi pale. Rudi pale.
are you taking me out for today?"
Sikia.
Amemuuliza hivyo. Huyo
Hebu hebu.
akamjibu
Hebu rudi huku.
akamwambia, "I thought ulikuwa umesema bwana yako ako kwa nyumba, kwani kuna shida gani?"
Nakwambia leo lazima tujue ukweli. Lazima tujue ukweli. Rudi huku.
Akamwambia, "Hapana mzee, si unajua vizuri nitamwambia tu nilikuwa na wewe."
Tafadhali unaweza niokolea simu yangu.
Akamwambia, "Wacha ujinga, unamwambia aje uko na mimi na mimi ni baba yake."
Hebu
Oh, so this is the father. Utamwambiaje uko na mimi na mimi ni baba yake? Don't you think itaweza kuwa na shida? Huyu akamwambia, "I don't think so kwa sababu he is your father.
Sasa ni nini sasa?
At the end of the day nitamwambia tu tulikuwa na biashara na wewe and that's why nimechelewa nikuwa na wewe.
Sasa ni nini? Sasa ni nini? Biashara gani? Biashara na mzee.
Anyway, I like the hotel we took the other day.
Biashara gani?
It was very sweet. In fact, si unibaie kaplot kamoja kaandikwe na jina yangu.
Hebu
Unaonaje?" Mzee akamwambia, "Okay, no problem. I'll do that. I'll make sure utakuwa na plot kama hiyo yenye mnaishi, si unajua vizuri ni yangu. Ukinifurahisha nita make sure nimekupatia."
unaenda kudate babangu je urithi mali yake. Hii huwezi, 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 huwezi. Kama hiyo ndio kitu uko nazo usisahau.
Akamwambia, lakini you sana anakuanga so stingy. Imagine hata
Hebu keti hapo. Keti hapo.
kunibaia wig niweke kwa kichwa inakuanga so hard kwake. Can you imagine naendanga ni hata ku, can you imagine naendanga nikiwa hivyo?
Hebu sikia. Huyo ni babangu.
Hata saa hizi siwezi shukwa kwa salon, anashinda akicomplain pesa. Mpaka I love to kunyoa ndo nikae smart. Ananiambianga kila siku ati I'm beautiful with short hair, na ni uongo, mimi napendanga kushukwa.
na nikuulize kamera ni za nini umeleta kwa nyumba?
Achana na stress za kamera, nataka kujua ukweli leo. Si ulikuwa unanifichia.
Ni za nini umeleta?
Sasa tunataka kujua ukweli. Nataka kujua ukweli. Mbona ulikuwa unanificha?
Ukweli ndio hii nimekupea.
Ni za nini? Za nini mnaleta za nini kwa nyumba?
Mbona ulikuwa unanificha? Nilikuwa nataka kujua ukweli. Nataka kujua ukweli. Sio kuuliza mambo ya kamera hapo.
Haya.
Ulikuwa unauliza mkienda na mzaiko mlikuwa mnaenda naye.
Hiyo ni message ya mzae. Haya. Kuna ingine hapa imeseviwa babe, eh? Imeseviwa babe.
Tafadhali.
Ngoja.
Hebu tulia. Hebu tulia.
Amemuuliza
Hebu tulia. Keti chini. Keti chini hapo.
Hey bro, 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 please.
Hebu tulia hapo.
Acha usimuumize, utamuumiza please.
Simuumize. Sasa ashaniumiza roho.
Utamuumiza. Utamuumiza, utamuumiza.
Mimi naweza mfanyia kitu mbaya ataishi kuregret kwa maisha yake.
Utamuumiza. Ni demu wako, please. Ni bibi yako please.
Kwani tunashare bibi yako na babangu? Tunashare bibi yako na babangu.
Nijenge simu yangu.
Achana na simu, acha najue ukweli. Hiyo ndio ukweli tunasikia sasa. Hiyo ndio ukweli.
Babe amemwambia, kuna picha hapo amepiga, nafikiri alikuwa ameshika tumbo.
Hata naweza pigia askari sasa hivi chukulia hapa sijui.
Bro, achana naye.
Napigia askari. Hata si bibi yangu, sijui nini.
Achana tu na hizo. Achana na hizo tafadhali. Wacha tu. Wacha tu. Wacha tu handle kwa watu wazima hapa. Please. Ni bibi yako na ni mama ya watoto wako.
Sasa tutaishi na yeye huku aje?
Unaona? Haya. Babe akamuuliza, did you like them? I think alikuwa anamuonesha kitu kama six pack. Hii tumbo, eh? Akamwambia, "Yeah, wow, I like your six packs. In fact, when are you taking me out again?" Akamwambia, na by the way, si unakuanga Si unakuanga, eh?
Tafadhali.
Tafadhali, niache, hakuna cha tafadhali hapa. Ona hata ile nguo anavaa, kienda kumiti babangu.
Sawa, eh. Si unakuanga unapenda sana kupelekwa out.
Ona, ona, ona ile nguo bibi ya mtu anavaa.
Kwani bwana yako ako
Nakwambia leta hiyo simu yangu haraka.
Ni nini hiyo sasa? Nani hiyo tena?
Leta hiyo simu yangu.
Kumbe ehe, unaona unasema kupendi ndio na kufuata hadi kwa nyumba.
Leta simu yangu.
Wewe mzee unaenda wapi?
Kwani wewe nakwambia hivi, leta hiyo simu.
Unaenda wapi mzee? Hebu toka kwa nyumba yangu. Toka kwa nyumba yangu.
Kama utaleta hiyo simu yako, unajua kwako ndio nikaingia.
Toka kwa nyumba yangu. Sasa nikunje hapa.
Nakwambia hiyo simu kama utalete.
mzee,
Hiyo panga iko.
Hapana, simu yangu alete.
kama umekuja utulie tu.
Leta simu yangu, nakwambia simu yangu lete.
Simu nini? Simu nini? Natuuliza simu ya nini? Simu ya nini?
Nakwambia sitaki kuingia kwa nyumba yako.
Na mzee nitakugonga hata usahau kama ni babangu.
Leta simu yangu. Simu yangu lete.
Nitakugonga usahau kama wewe ni baba yangu.
Nakwambia kitu kimoja.
Nitakugonga, nitakugonga. Hii ni tabia gani imeanza kunionyesha?
Kama utaleta hiyo simu, hata kaburi yangu usione.
Simu gani? Hata tujue ukweli, nataka kujua ukweli, nataka kujua ukweli, nataka kujua
Kaburi yangu usione. Kama utaleta hiyo simu yangu, leta simu
Sawa sawa.
ukweli.
yangu.
Mzee,
Leta simu.
Fanya
Hapana, leta hii simu.
Mzee kama sasa wewe unakaa hapo kumtetea.
Hapana, leta simu yangu.
Hebu kaa chini ama nikugonga.
Sasa hivyo tafadhali.
Kaa chini, kaa chini.
Leta simu yangu, leta simu yangu.
Na mzee mzee acha.
Hapa nikufukuza hapa na mama yako. Leta simu yangu.
Fukuza nani? Fukuza kwani nilimuoa umkujie?
Wewe. Wewe.
Nilimuoa ukuje kuchukua.
Leta sio yako na mama yako.
Nilimuoa ukuje kuchukua. Usinigonge tafadhali.
Leta simu yangu.
Usinigonge tafadhali.
Mzee.
Simu lete, lete hata kama
Acha tujue ukweli. Acha tujue ukweli leo.
Mzee.
Si tumeona simu ni
unamletea.
Sawa.
za hizi.
Kwanza ni nani kwa hii nyumba?
Sawa, okay, sawa.
Tushajua ukweli, tushajua ukweli.
Kwanza ni nani kwa hii nyumba wewe?
Uliza
Simu si ni za hizi.
Wewe ni nani kwa hii nyumba?
Tushajua ukweli. Tushajua
Leta
mtoto yako.
ukweli.
simu yangu ninataka.
Mzee.
Leta simu.
Tushajua ukweli. Na
Simu yako.
Hapana, huyu nani akutetea?
wacha vita. Wacha vita mzee. Wacha vita. Toka kwa nyumba yangu. Toka kwa nyumba yangu.
Huyu nani? Leta simu yangu.
Toka kwa nyumba yangu.
Si wewe ni mtoto wangu na nyumba ni yangu na hata bibi yako ni wangu.
Simu nataka tujue ukweli. Alafu nakuja kuchukua bibi yangu. Mama yangu akisikia uko na bibi mwingine nje anafanya nini? Si umeacha bibi yangu.
Sione ukanyonya kwake. Nenda kwa kwako.
Sasa unakuja kunyonya bibi yangu.
Nimekulea.
Sasa kunyonya kula bibi yangu, unachukua bibi yangu.
Nimekulea. Nimekulea.
Hebu
Nasema uchukue bibi
Bibi yako
fanya wewe, tulia, wewe tulia,
yangu. Mama yangu akisikia uko na mtu
sasa
wewe tulia, wewe
mwingine anafanya nini?
huyu kumpata
Ona.
Anafanya nini?
tulia, ni nini?
kwani kumaya
Ah, hebu toka.
Mzee, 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 mzee.
bibi yako umepata kwangu?
Hii ni familia yako, mzee.
Sitaki tukosane na wewe.
Hapana.
Mzee, hii ni
Sitaki,
Bibi umepata
familia yako. Sikiza.
sitaki, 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 sitaki,
kwangu?
Mzee,
sitaki, sitaki.
Bibi
mzee, sikiza.
Ulisikia nani?
umepata kwangu?
Usikia mzee mgani anaenda kuchukua bibi yangu?
Ah, nakwambia wewe sitaki mambo yako wewe lete.
Ah, achana na bibi.
Mzee.